Maalum lililetwa na Mwenyezi Mungu liko pale, na kuna watu walikuwa zamani wanalipigania kuliiba. Liliwahi kuibwa lile jiwe likavunjwa pale, likachukuliwa likabebwa na makaramika, wakakimbia nalo wakaenda nalo baharini, ndipo walikuwa lilikaa kule kwa miaka. Baadaye Waislamu walipotengeneza jeshi wakaenda wakawapiga wale watu, wakanyang'anya, wakarudishwa pale. Hadithi yake ni ndefu. Sasa hii Kaaba yenyewe haina utukufu wa mtu. Kwa mwanadamu utukufu wake ni mkubwa zaidi kuliko hivi vitu vyote, lakini Mungu akishakwambia kwamba hichi kitukufu, wajibu wetu sisi ni kukipa ule utukufu wake. Na utukufu hapa utauelewa vizuri kama una moyo ulio hai. Shida kubwa ni kufa kwa mioyo yetu. Mioyo ikifa, kila kitu unaona kawaida. Moyo ukifa, dalili yake ya kwanza ni kutochukia maasi. Yaani ukiona makanu yurtakabu fihi alkhatia, kuna mahala makosa yanafanywa, wala ahadun yunkiruhu, na hakuna mtu anachukizwa na anayakataza makosa. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba moyo wa huyo mtu umekufa. Maasi yanafanyika, mtu haoni vibaya, anafurahi, anaona kawaida, uhuru wake. Uhuru gani usiokuwa na mipaka? Watu wafanye wanavyopenda, ni sawa, lakini kiimani sisi tunasema huu moyo umekufa. Na moyo ukifa ndio msingi wa matatizo yote tunayoyaona. Kwa sababu kama huna moyo mzuri, hauwezi hata mara moja kumwogopa Mungu kwa kitu. Wewe ushaona kwamba Mungu sijui bwana, tutajuana huko huko. Akili yako ndogo, unadhani ni mambo ya utani. Unaukana Uislamu mwenyewe, unafikiri wewe unapatia. Mungu bwana, mambo mengi bwana, atashughulika na mimi mlevi tu peke yangu. Mungu anashughulika na yoyote bwana, hata ukiwa mbali vizuri. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina qulubuhum wa muqni'i la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Qurani, msije mkafikiri kwamba Mungu anayapotezea na kuyafanya hayajui mambo yanafanya na waovu. Mungu anawachelewesha tu, anawapa muda kwa ajili ya ile siku ambayo watu watakutana naye, na siku hiyo ni siku ambayo macho yatakodoka, macho ya watu yatasimama, hayawezi hata kukapua kwa uoga. Kwa hivyo moyo hii ikifa, shida yake ni kubwa sana. Moyo ukifa, cha pili ni kwamba kinakufanya ukae mbali na Mungu, yubiduka anillah, na kufanya ukae mbali na Mungu, wala usiheshimu mambo ya Mungu. Unakuwa mbali na Mungu wala humtaji. Hii mioyo yetu wakati mwingine inataka kumwagiliwa mwagiliwa maji. Unamwagilia maji mioyo yetu kwanza, unakaa na mujalasatu salihina, unajitahidi, unakuwa na muda wa kukaa na watu wema, unakaa nao, kwa sababu kama unakaa na watu wabaya tu, sataksu qalbi, huu moyo wako utakuwa msusuavu mgumu. Make maneno nasikia, achana nayo, aende zake huko, mimi wa ufaa tu mzee mpaka maneno ya kijinga hayaimarishi moyo, sio shekhe? Si nataka ukae na watu wema, kila ukikaa maneno mazuri, astaghfirullah, astaghfirullah, Ukikaa na watu wema kila saa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ukikaa na kila watu wema, twende tukasali bana. Wewe unajenga nyumba lakini hauna chumba chako cha kukaa peke yako, unazungumza na Mungu mambo yako. Hauzi.